Asubuhi wako kule. Si kwenda kwa pusha mmoja, bwana, simu tugee hela. Akaangalia simu ya bei gani? Sifuni nikamwambia ongea naye wewe, mimi sijui habari za simu. Wewe si ndio ulisema unajua simu. Oh, bwana mjomba tugee laki bwana. Mshikaji karuka ruka katoa shilingi 80. Na nitakupeni na kete 20. Kaambia hapo watu gei.
Mm.
Sasa Babu Sefu lile noma sasa sio kwa yule Sifuni, lile noma liko kwangu mimi.
Mm, noma kwako kwa sababu yeye anakujua.
Kumbe yule mama ananijua mimi mtoto wa mama Selemani yule.
Mm.
Alafu kumbe yule mama ananijua mimi tokea niko mdogo mdogo, sijakwenda South Africa, ananijua.
Mdogo. Mm.
Ananijua.
Kiubaga ubaga.
Kumbe kesi tayari ishaenda home. Kesi ishakwenda nyumbani.
Nyumbani kwa mama.
Mba mwanao asubuhi ya leo kapora yeye na mwenzie.
Mm.
Na mwenzangu pia anajulikana, alikuwa anakaa mtaa huo, lakini mamake akajenga chini kidogo na machinjioni.
Mm.
Mamake kajenga nyumba. Mamake naye pia akapelekewa kesi. Babu Sefu wewe. Ilikuwa kila siku ninapotembea na windwa hivi nikamatwe. Yaani mimi ninatembea saa moja moja.
Kwa hiyo kwa mama ulifika lakini.
Home niliingia saa 6 usiku.
Mm.
Unajua nyumba zina kama nyumba zilizokuwa na mitaa, eh? Huku kuna mtaa na huku mtaa.
Mm.
Alafu kuna sehemu nyumba zimepeana migongo.
Mm.
Alafu nyuma ile nyumba zilizopeana mgongo kuna uchochoro.
Kuna chochoro eh.
Wanasema ule wa fire sijui. Au sio eh?
Mm. Mm.
Ndio ule nimeingilia chini huko unaambiwa. Ndani. Naondoa matandabui yale yalodanda kwenye uchochoro. Mimi napenya kwenye ule uchochoro tu mpaka nyuma ya ukuta wetu. Ndio nikapanda ukutani nikatumbukia ndani. Mbwa makelele sasa. Kwa sababu mgeni bi mkubwa wangu unajua anapenda sana kufuga mbwa.
Mm.
Mbwa makelele, ndo namsikia anafungua huko. Kufungua ananiona mimi. Aliniangalia, akuongea na mimi, naomba huyu mimi nikaingia ndani nikaenda kulala. Ikawa sasa nikirudi narudi saa 6 usiku.
Mm.
Nalala saa 7, saa 8, saa 9, saa 11 ule mwazini wa kwanza ule naruka tena ukuta natoka na uchochoro ule ule.
Mm. Ule ule.
Kumbe wapare wale kila vile ninavyokuja hawanioni, huyu mtu yuko wapi? Ikapita kama miezi miwili Babu Sefu. Siku ya sijui nimejitusu nini, nimekwenda kwa mkodishaji baskeli, nikaenda nikakodisha baskeli. Yule yule mkodishaji baskeli yule akaenda akawashtua wapare. Kwamba yule jamaa akaja akakodisha baskeli atakuja kuirudisha. Nikuja zangu na baskeli nataka nirudishe tu, kuna kicha wangu mmoja marehemu na anaitwa Terema huyo Rasta. Mambo akanizuia ile baskeli, ananiambia wewe Mudi usirudishe baskeli pale. Lete mimi nirudishe baskeli na hela hii. Wapare wanakusubiri pale pale, yuko yule mwanamke na mumewe na ndugu zake. Kampa Terema na hela yule akairudisha ile baskeli. Kuirudisha ile baskeli, wale wapare wamekaa pale pale hawakujua. Huyo Terema akaondoka. Yule jamaa akawashtua wale. Bwana, hii ndo baskeli alikuwa na yule jamaa, akampa rafiki yake kairudisha hapa. Wapare. Asi, huyu mtu namtamani huyu.
Mm. Mm.
Tunamtamani huyu. Sasa bi mkubwa ikawa wasiwasi wake mkubwa kwamba mimi naweza nikaja kurudi wakanirukia wao, wakanipiga mapanga.
Mapanga.
Unaona Babu Sefu hiyo.
Eh.
Da. Itakuwaje? Hiyo ikabidi animalize mwenyewe bi mkubwa.
Mm.
Naingia tu ndani siku hiyo akaniwekea chapati. Ananijua mimi napenda avocado au sio?
Mm.
Akaniwekea na avocado ile nini kila kitu. Tee maziwa na chai maziwa tu hivi, naona vibaba vinaingia katika geti. Kama hapa nimekaa hapa naona geti lile pale. Mbona vimeingia vibaba vinne? Hawa kina nani? Sasa mimi nawahi pale. Nafika mlango ule pale tayari vile vibaba vishafika pale. Kumbe wazee. Wacha niminyane nao sitting room huyo. Kwenye makochi mpaka wakanipiga pingu. Nasikia bi mkubwa anakuja kutoka ndani. Ehe. Sasa umekimbia leo ndo umenasa. Amalizia chai yako. Kweli nikamalizia chai ile. Mbona mara gari hiyo yaletwa ya wazee. Naingizwa kwenye gari. Mara namuona yule mama wa kipare.
Kweli Amadi umepatikana eh? Haya, tutaenda kucheza huko huko mahakamani. Sefu, hiyo nimekaa miezi karibia miezi 6 Maweni Tanga jela pale. Miezi 6 robari hiyo Babu Sefu.
Mm.
Kila siku nakula ugali tuna maharage, maharage yenyewe mawili. Unajua mambo ya jela?
Mawili kama mawili eh?
Mawili tu. Yaani kibakuli ukikuta kimejaa mchuzi kile, lakini ndani ukichovya na ugali wako, mwisho wake unakuta maharage mawili tu.
Mm. Vijiarage viwili.
Viwili eh. Yaani wewe ni unakula ugali na ule mchuzi tu. So utani hiyo Babu Sefu, huo mchicha wenyewe umekatwa na panga hivi. Kacha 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 kacha. Yaani umegongwa na panga na kibao, alafu umechemshwa, alafu ndio umemixiwa mle mle ndani ya nini? Ya ule mchuzi wa maharage ule.
Mchuzi
Eh. Lakini Mungu bwana Babu Sefu alivyo eh? Jua kuwa watu wanakula hivyo, lakini unakuta watu wametoka wana afya nzuri eh.
tele. Sasa umekosa unga sasa hapo lazima.
Ndo maana yake yani sasa ule unga umetoka na afya nzuri ile Babu Sefu yani da.
Umekosa unga lazima unenepe yani. Mm. Shavu dodo.
Unaambiwa ile miezi 6 ile ilokaa. Sasa bi mkubwa akaja akanidhamini pale. Nikawa niko nje kwa zamana naendesha kesi. Endesha kesi, ndo salama yangu.
Ndio salama yako hiyo.
Endesha kesi, endesha kesi, endesha kesi, endesha kesi. Kaja kuona sasa.
Yule mliiba naye pamoja hajakamatwa.
Alirukiwa na yeye. Alirukiwa. Nikawa tuko naye, niko naye Maweni msifuni. Naye akawa anakuja twenda wote mahakamani.
Mm.
Mimi nikachukuliwa zamana, yeye hakuchukuliwa zamana. Ndio hiyo ponya ponya yangu mimi Babu Sefu. Yeye anakula 15, mimi nakuja zangu huku Dar es Salaam.
Mm.
Ndio bi mkubwa hapo kapumua pressure ile imemtoka. Na nimekuja huku pia bado nina arosto.
Ina maana ulikimbia kesi.
Kesi ilikwenda ikazaminiwa na kesi ikashinda ile.
Alishinda
Yeah. Mimi nikaja zangu huku. Nikakaa huku kama mwezi miwili. Nikatoka huku nikarudi tena Tanga.
Tanga.
Angalia lilokwenda kunikuta hiyo. Kuna mpangaji wa bi mkubwa anamsumbua kumletea hela bi mkubwa.
Mm. Bi mkubwa.
Sasa mimi nikatukana. Nikasema mpangaji si msenge tu. Yaani anasumbua sumbua watu hivi hivi na hivi. Kumbe bi mkubwa ile nilivyosema vile. Pale pale aliniuliza neno. Huyu unamtaja wewe msenge yuko huko na mimi nilokuwa hapa nani msenge? Wewe si unanitukana mimi? Kaambia yule mkubwa sikutukani wewe bwana. Hapo nina rosto kibao kwenye kichwa. Kanambia haya kama unitukani mimi. Ilikuwa Alhamisi, ilikuwa Jumatano. Alhamisi akanirukia. Ijumaa akanipeleka mahakama ya mwanzo.
Huyo mpangaji.
Bibi mkubwa mwenyewe.
Ah.
Kwa kutukana vile akanipeleka mahakama ya mwanzo Usambara Tanga pale. Ukiuliza tu mahakama Usambara utakwambia mahakama ya mwanzo iko katikati ya mji wa Tanga.
Mm.
Kwenda pale nikakutana na hakimu mmoja anaitwa Dakika Tatu. Umeona bwana alivyopandishwa tunaambiwa wewe umemtukana mama yako. Kweli si kweli? Nikamwambia ndio. Akanambia unakwenda mwaka mmoja jela. Ijumaa nimehukumiwa. Kweli natolewa pale pale naingizwa chumba geni Rumande Home pale pale Tanga. Kuna sehemu inaitwa Rumande Home.
Mm.
Jumatatu natolewa pale Babu Sefu napelekwa Korogwe, kuna sehemu Korogwe inaitwa kwa Mngumi huko kwenye jela ya Mpunga huko. Babu Sefu huyo.
Mm.
Ndio maana nakwambia mimi sometime nikiula ubwabwa roho yangu inaniuma ile mbaya.
Unakumbuka kwa sababu gani?
Yaani mpunga umenitesa ile mbaya pale jela.
Mpunga.
Kila si nilikwenda sijui kulima, nilianza kusesa shamba ile, tukatesesa.
Eh.
Bwana Babu Sefu.
Eh? Mpunga na kazi kulima.
Sio masiara, full time mko kwenye maji.
Kaa chura.
Toa yale majani marefu, haya majani yenyewe Babu Sefu ukiyashika vibaya na kata humu. Yale majani unaona yanaota kwenye maji yale, marete yale.
Mm. Mm.
Ukiyashika vibaya yale yanakata humu. Humu mote nilikuwa nina alama. Na mbona nazo alama naziona hizi? Waona hizi? Hii yote alama ya majani yale marete yale ya mpunga yale.
Mm.
Yanachana. Sesa mle mpunga ule wote, toa majani weka kwenye njia zile mnazopita. Tifua chini hapo panatifuliwa pale, alafu ndo panaingizwa maji sasa.
Kiingizwa yale maji yale, askari anakuambia hapo nataka patengenezwe rojo hapo. Babu Sefu, hakuna askari wa kumwogopa kama magereza bro.
Na gereza.
Yani muone vile vile magereza humu mtaani aongei, kanyamaza kimya.
Mm.
Lakini ukiakanyaga kwenye mjengo wake
Nyumbani kwake.
ana sheria zisizopungua hata 90. Kukojoa uchuchumae, yani ana du. Bwana Babu Sefu.
Mm.
Kwenda kwenye shamba ya mpunga ile Babu Sefu, hiyo wiki ya kwanza miguu yote ilivimba hii. Unaambiwa nikapewa ID ya wiki moja ya kukaa jela.
Moja kupumzika tu.
Nabii mkubwa akawa anakuja kila mwezi mara moja.
Moja.
Naomba nikapona, miguu yote ikapona, nikaanza tena mchezo wa kwenda shamba. Sasa matatizo hayo majembe yenyewe yote yana mapengo kama yangu majembe.
Mm.
Ukilipiga hivi puf, aliingii kwenye udongo lile jembe.
Mm.
Sasa mpaka unarudi shamba, ona hizi Babu Sefu, eh? Hizi jembe ujue.
Mm.
Yaani mote kulipasuka pasuka mwikao ugali ule siwezi kuushika ule. Zile wiki za kwanza kwanza, yani mote mlipasuka kwa jembe. Majembe vibutu. Alafu kijembe kama hivi. Maji yako magotini humu. Ambao upige udongo uvute hivi. Ki. Huku nyuma kasimama mtu ana fimbo, kierere huyo.
Mm.
Akiona unaachwa nyuma tu, atembeza fimbo. Waya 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 waya. Masayo. Msefu, masiku hiyo nimechoka hiyo, ndo nimetoka kwenye ID alafu napiga jembe. Na jembe langu special hilo, yani hilo nikirudi tu kutoka shamba. Kuna mshikaji wangu ndo msaidizi wa Nyapara askari selo. Yeye ndo anakusanya yale majembe yale, au sio?
Mm.
Alafu anayafunga pamoja, anajua ili kundi namba 1, ili kundi namba 2, majembe yako 40.
Mm. Pamoja.
Sasa anayafunga 10 kuu. Sasa mimi naweka pale gap kwenye ile kundi ile anafunga na mimi namsaidia, ambia simuona jembe langu, kundi namba 2 naweka pale. Siku hiyo sasa nimekwenda pale, kumbe mtu kishalichagua ile jembe kalichukua.
Mm.
Mimi kuchagua nikachagua jembe baya. Tukaruka huko shamba huko. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwenda kupanda.
Mm.
Tifua tifua, mimi naona watu wananiacha tu. Si ndio ule Masai Babu Sefu anakantandika nyuma huko.
Mm. Mm.
Tandika fimbo kama 5 nimevumilia. Alafu hiyo sehemu yenyewe Korogwe sasa.
Mm.
Yaani dakika kadhaa, siku kadhaa, mara kimvua. Kinanyesha huku mnalima, sio kwamba mvua inyeshe eti sijui mkakae kando wapi.
Mm.
Hakuna kando, mnalima. Sasa zile nguo si zimewamba, zimeroa. Sasa akipiga fimbo unasikia inavyoingia.
Inavyoingia waya na baridi.
Niko na mdogo wangu mmoja anaitwa Chostiki marehemu, ambaye huyo Sifuni huyo, mdogo wake pia naye alikuwa mwizi yule mbaya huyo.
Mm. Mm.
Sasa yule Sifuni yule kapelekwa jela nyingine, mimi nimepelekwa jela nyingine. Sasa nimekwenda kumkuta yule mdogo wake kule Chostiki.
Nyingine. Mm.
Na analalamika ile mbaya. Si wajua watu wa mjini majembe hatuyajui Babu Sefu. Si twashindwa na wasambaa huko na wazigua nini, manake watu wa utaliweza jembe wapi?
Mm. Ushatoka South Africa miaka 21 tena.
Na mbwana anatandika wa wa wa. Akasema huyu ngoja tu nitampa taizi moja tu. Alafu siku nyingine zote hata ningeenda ningepigwa rungu, lakini siku nyingine watakuwa nipigi tena fimbo.
Tena nakuogopa.
Mambo ya jembe. Ah. Wewe mbona uendi, unatoka Tanga huko? Nyie ndo maanisi anisi, utakuja utalalwa hapa jela. Wale wajomba wanatembea wanakwenda Babu Sefu.
Mm.
Umeona bwana, basi akanipiga tena fimbo kama 5. Pata pata. Babu Sefu nikasema, hii hata magereza leo akinipiga risasi poa, tunaambia ndigeuka. Sasa kugeuka yule Masai eti anaomba nyota kwa mshikaji wake. Yaani kapiga zile fimbo alafu kageuka nigee nyota. Kaniachia mimi bega hiyo. Na mbwana nigeuza ile jembe ile, unaambiwa alimteremshia hii moja tu. Unasikia jela? Kazama mpaka kwenye tope. Nitaka nimpelekee jengine la kichwa. Nyapara yule.